Edward ameacha alama kubwa sana, kwa sababu huwa nakumbuka kwamba Edward alikuwa ni mtu ana nguvu sana, ana nguvu sana ndani ya chama, kwa sababu alikuwa kwenye chama, lakini alikuwa ni mtu wa malengo, alikuwa na target. Wewe labda nikwambie tu kwamba Edward, angalia, wakati tunatafuta mchakato wa kutafuta mgombea ndani ya CCM, ulikuwa ni mchakato halali, walikuwa 41 nadhani. Angalia timu aliokuwa nayo Edward. Wewe unataka kusema watu wote wale wamenunuliwa? Hapana. Kwanza Edward alikuwa speech zake akitoa zinakugusa, lakini malengo yake unahisi uwazi na ukweli wake, na ndio maana watu wengi walimpenda na alipata support ya watu wengi. Angalia athari tuliokuja kuipata. Edward baada ya kuona kwamba ile azma yake haitimii ndani ya CCM, Edward akashifti kwenda upinzani ili kupata ile dhamira ya kutaka kuwatumikia wananchi. Kama kupitia njia hii nimekuwa imeshindikana, nijaribu upande wa pili, lakini lengo lilikuwa kuwatumikia Tanzania.
Imeshindikana.
Katika historia ya Tanzania hatujawahi kupitia kipindi kigumu sisi kama kipindi kile mgombea wa Ukawa, kipindi kile walikuwa muita Umoja wa Katiba Tanzania walikuwa wanaita, kama kipindi kile cha Edward alipokuwa candidate.
Ukawa.
Tumekwenda wakati wa Mrema hatukuwa na vishindi hivyo vikubwa, tumekwenda wakati wa Slaa hatukuwa hivyo, lakini Edward katika historia na sio ndo chama tawala, Edward alipata zaidi ya asilimia 40 na za kura. Sasa can you imagine? Lakini waliweza kuchukua majimbo mengi zaidi ya wabunge 200 na walipata kipindi kile kwa kutumia nguvu ya ushawishi wa Edward. Lakini pia waliweza kuchukua majiji yote. Yaani nikikwambia majiji yote walikamatwa wapinzani, jiji la Dar es Salaam mpaka mamea wakawa wao kina Boniface wale, jiji la Arusha, jiji la Mbeya, jiji la Mwanza, jiji lote. Sisi tulibaki na miji kama Dodoma na mingine, lakini yale majiji makubwa yote yalikamatwa na Ukawa kwa nguvu ya mtu alipotoka na Ukawa umekufa. Lakini sasa nataka kusema kwamba nguvu ya mtu, na hii hata Mwalimu Nyerere alituambia kwamba katika nasaha zake kubwa akawa anasema tusije tukadharau maoni ya wananchi juu ya watu wanaowataka. Ilikuwa mwalimu anatusomesha kwamba tuache matakwa yetu na hisia zetu. Kama tunahisi mtu ana uwezo, ana nguvu, ana mvuto, basi na hii ndo mtihani mkubwa tuliopata kipindi kile CCM. Lakini kwa kuwa CCM ina mipango madhubuti zaidi na hawa wachanga walishindwa kututoa katika madaraka, lakini tunge kwenda step kidogo tu, ama wale Ukawa wangelikuwa na umoja kuliko kugawanyika. Unakumbuka na wenyewe waligawanyika wale Ukawa, kina Slaa akatoka wakasema tumuungi mkono huyu na wengine, lakini wangelishikamana kama Ukawa ingelikuwa ni hatari sana. Sasa Edward ni mtu wa aina hiyo, alitengeza marafiki wengi kutokana na roho yake na ukaribu wake na falsafa yake na ukweli wake na utiifu wake kwa wenziwe.